Ikiwa tumefika nusu ya Ramadhani, kila mmoja ni wajibu ajiulize nafsi yake kutoka ianze Ramadhani mpaka hapa tulipofika, je, amezipata nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi kama huu? Ni nini alichokifanya mpaka sasa? Raka ngapi anaziswali usiku? Qur'ani ameshasoma juzu ngapi ama khatma ngapi? Sadaka kiasi gani ishatoa? Taat sampuli ngapi ushafanya? Kila mmoja atajipima kwa mizani yake mwenyewe. As-salafu salih ilipokuwa ikifika wakati kama huu walikuwa wakisema shahru Ramadhan qad intasaf fahal fina man qahara nafsahu wa intasaf wa hal tashawwaqat anfusuna linaili sharaf. Ramadhani imefika katikati, je, yupo ambaye kwamba amepigana na nafsi yake na akafanya insafu? Je, yupo yule ambaye kwamba ametamani kupata sharafu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu kama huu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mwezi kama huu ni mwezi ambao kwamba awaluhu rahma wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Mwezi huu mwanzo wake ni rahma, katikati ni maghfira na mwisho wake ni kuwachwa huru shingo na moto. Na haimaanishi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mwezi huu kumi la kwanza ni la rahma kuwa hakuna rahma katika kumi la pili na la mwisho, wala haimaanishi akisema kuna maghfira katikati kuwa la kwanza na la mwisho halina maghfira, wala haimaanishi akisema la mwisho ni kuachwa huru shingo na moto kuwa la kwanza na la pili haziwachwi huru shingo na moto. La wallah, ni uslubu ambao kwamba ameutumia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika kuzikuza himma zetu katika kufanya ibada, ili inapofika mwisho wa kumi la kwanza himma ikianza kuteremka chini, ukiona uvivu umeshaanza, unafanya bidii sasa na kukithirisha ibada kutaka fadhila ya kumi la pili. Ndio hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoa maneno kama haya. Ni kama kufikiwa saatul ijaba katika siku ya Ijumaa. Katika siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuna saa ambalo kwamba hujibiwa dua ndani yake. Haina maana masaa mengine hakujibiwi dua ndani yake, ni kuwa kujibiwa dua katika saa lile ni karibu zaidi kuliko katika masaa mengine. Kwa hivyo rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapatikana katika mwezi wote na zaidi zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujiulize mimi na wewe, tumeipata rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na sasa tumeingiwa na kumi la maghfira, kumi la kuomba msamaha, kumi la kusamehewa. Je, tumeshasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama tumejipanga vipi ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ikiwa tutatoka katika mwezi kama huu na maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukuyapata, tutakuwa ni katika walioangamia. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, radhima anfu mri'in adraka Ramadhana wa lam yughfar lahu. Anaangamia mtu ambaye kwamba ameangamia mtu ambaye kwamba amepata mwezi wa Ramadhani, ameupata mwezi wa Ramadhani alafu asisamehewe. Kutoka umeingia mwezi wa Ramadhani mpaka unatoka umeupata mwezi wote, alafu usipate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni katika walioangamia, waliyadhu billah. Kwa hivyo ni fursa hapa, in lam tatib fi taybatin inda tayyibin bihi tabat ad-dunya fa aina tatibu. Ikiwa hatutapata maghfira katika mwezi wa Ramadhani, tutarajia tutapata nini? Ikhwata al-imani wal Islam.